Why do we go to vote? Kwa nini tuende kupiga kura?
Almost amefika 20.
Na maana ya kura ni gani kama tukiwa na leaders wenye hawatujali, wenye tumepigia kura?
Almost 14, 14,
Leaders ni wote, tunaanzia from county to top, na top ndiye ana mess zaidi kuliko wa chini, because sisi hatuna any mechanism ya kudeal na mtu na governor mwenye anatuibia.
20,
Ni president tu ako na hiyo mechanism. We don't have any capacity ya kushika MP or MCA. It's only president can do that. Kwa sababu we cannot go to vote. Sisi tuwe tukisumbuka, watu wakikula pesa zetu. Watu wanaenda benchmarking China, wanaenda sijui US, lakini sisi tunaenda wapi? What do we benefit? Kama tutapata, hakuna hospitali utaenda utibiwe, hakuna shule utaenda usome, hakuna chakula utakula, hakuna security, you be killed like a dog.
24. Momo.
So do we have a meaning of voting? Kuna maana tupige kura kama hizo vitu zote hatupati? Because hizo vitu ndio zinatufanya sisi tuende kuweka laini kupiga kura. Hakuna haja tupigie leaders wenye wao wanataka kujitengenezea empire yetu, we are really suffering. Kwa sababu ukienda hata hapa penye president anatoka, watu wanateseka zaidi. Hapo ndio shule zinamulikwa, zina watoto wanateseka zaidi, hazijajengwa. Ukikuja hapa Nyanza penye baba eti yeye ndio muokozi wa serikali, eti yeye akiingia ndio ataleta maendeleo. He has been doing since Moi era, lakini hakuna mabadiliko hapa Nyanza, ni mashida tu. So why do we vote? We need a change. Gen Z ilikuja vizuri ikasema these people we have to change them. Si lazima eti tuwang'oe, lakini tunaweza wabadilisha. Tukasema hao watu tukiwaweka on tour lazima watabadilisha tabia.
Ule mzee uko juu.
Hata wewe ukiwa kwa village, wewe unaona kama ni adui, utaanza kubadilika, ukae pastor, uache wizi, kwa sababu up to this moment where we are, we are really suffering. Hakuna haja useme saa hii watu hawaelewi kama watoto watasoma kama hawasomi. Hakuna haja uelewe kama na kwamba ukigonjeka hutatibiwa na wewe unakatwa pesa. Watu wanaenda hapa industrial wanateseka, lakini wanakatwa pesa na haiwezi wasaidia. Mtu analipwa pesa kidogo 15,000 alafu anakatwa inabaki 10,000 na nyumba ni 6,000.
Kamera ujue kuna specific point unaweka.
Sasa huyo mtu anaenda tena, akienda hospitali ambiwe hawezi saidika, na hiyo pesa anaambiwa anakatwa ni ya hospitali. Kwa nini sasa iwe hivyo? Why do we vote? Kwa hivyo tuendelee kuimba watu ambao wanajinufaisha because Ruto can go even US akae huko hospitali atibiwe vizuri. Mimi nitaenda wapi kama hii yetu haiwezi fanya? Kama Kenyatta haiwezi saidika, ni hospitali gani utaenda? Ni China utaweza enda usaidike? What is there? Watu ambao wanatuambia Ruto 10 sijui ni nini. There is many candidates na this round tuko na makandidate wazuri zaidi. Tuko na Natembeya, tuko na Matiang'i, tuko na wote. This time tuko na wale wazuri zaidi.
Hata Kanga anasimama raundi hii.
This time hatuwezi kwanza, si eti lazima huyo mtu aserve 10 years. Na kwanza this round tukiweka president tukimtoa first term, sasa tutaenda tumtoa hata kabla first term ishe, kama ndio huo ujinga wanatufanyia.
Umeona?
Hata huyu governor awe kama hawezi fanya kazi, hata hiyo first term hatuwezi ongoje ishe.
Almost 50.
Tunasema huyu mtu lazima tumtoe, tunalazimisha hao ma MCA impeach this person is a dog.
Almost 50 na ulikuwa unasema bado haiwezi soma.
We cannot have people who doesn't know how to rule.
Almost 50 na ulikuwa unasema haiwezi soma.
Yaani wanajirule wao wenyewe venye wanataka waamke leo asubuhi wafanye hiki.
Kanga.
Lakini wale watu ambao sisi tunaenda kuwapigia kura tuteseke. Kwa nini basi tuwaweke kwa ofisi? Who employ them? This is us. Lazima watufanyie kazi. Mambo ya kutuambia Ruto haizi enda. Ruto is not God. Even God help us this oxygen.
Kwani mshindi?
Ningekuwa hiyo oxygen ya hospitali saa hiyo haiwezi saidika.
Sijui 137.
Utakufa tu.
137. 137 uko na 47.
Yeye ataweza saidika hata Netherlands. Eti Ruto hawezi toka. Kwani yeye ni chuma?
50, 50.
Nani si tulimuweka?
56.
Ruto 2027 yule mwenye anasema hawezi toka, tunamuongoja. Mbona tukudanganya? Tutamuongoja kama hawezi fanya, na tunajua 2 years now is 3 years down. Hiyo miezi kama 3 imebaki, miaka 3 imeisha, hajafanya kitu. Next year ni mambo na campaign. Ni wakati gani anafanya reserve ya ufara tu? Eti reserve ya watu ambao ni wazee na vijana walikuja wakapigana hapa. Vijana wamekufa hapa.
Lakini Yesu wapea hata kiti moja, alafu anapeana wale watu wamekwepo tangu since then. Hakuna hata masikini wa Turkana nimeona akiwekwa hiyo nini. Anatuambia broad based ya ujinga, broad based, kwani kuna mpokoti amepewa hapo? Si ni wale wale the same dogs ndio wanakuwa wakiwekwa. Hawawezi badilisha. Why don't they change? Kuna hata Mkuria, kuna Mmasai, sijaona huyu Mmasai akiwekwa. Ni yule yule tu ndio atarudishwa eti reserve. Na Kuminja si alikuwa sasa reserve ya Nakhumicha ndio utajivunia broad based. Nonsense. There is no way mnatudanganya hapa kama wajinga.
Anapumua,
Broad based, we have to see Giriama there in that government ndio tuone broad based.
anapumua bado.
Huwezi tuambie ukiweka Hassan Joho broad based. Who don't know Hassan Joho ameai serve government? Who don't know Oparanya? Why don't you change new faces? Watu wenye hatujaona na ni wengi. Kwani kumaanisha hapa Kenya hakuna watu wamesoma? We must have a change in this country. Anyway, 2027 tunaongoja huyo. Na mimi nasema hivi, I declare. Sisi tuliona former regime. Ruto was in that government as a deputy president. He did nothing. These people, they were there. We know the people who did it. Somebody like Matiang'i alifanya kazi whether you like it or not. Hii bandit inasumbua hapa, alisimama imara akamaliza. Watu sahi wanauliwa bure. Hii education yenye inasumbua, Matiang'i alisimama imara akasema hii ujinga hatutaki. Hii ID ilikuwa inakwama kwama, alisimama akasema kwa nini ID ikae miezi nini? Simupeane ID within two weeks, na ikawa rahisi. Hii passport he did it. So huyo mtu kama mtu ako mzuri amtaki, mnataka conman, na nyinyi mnaelekea wapi?
Eh?
Pole sana, pole sana.
Watu wenye wanafollow sasa hivi.
Makasiriko sana.